Wakulima katika kaunti ya Garissa wamepokea msaada muhimu kutoka kwa shirika la Msalaba Mwekundu la Kenya ili kukabiliana na athari za mafuriko msimu wa mvua ambazo zimekuwa zikitatiza eneo hilo mara kwa mara. Kutoka kwa mafunzo muhimu hadi vifaa maalum vya kilimo, juhudi hizi zinalenga kuwawezesha wakulima wa eneo hilo kujiandaa vyema kwa msimu wa kupanda na kupunguza athari za mafuriko kando ya mto Tana, kama anavyotuarifu Brenda Nyongesa.
Wakulima kaunti ya Garissa sasa wamepata afueni kufuatia mpango wa hivi karibuni wa shirika la Msalaba Mwekundu la Kenya. Huku msimu wa mvua ukikaribia na mafuriko yakiwa ni tatizo la mara kwa mara, Msalaba Mwekundu umejitokeza kuwapa wakulima vifaa na mafunzo yanayohitajika ili kukabiliana na changamoto zinazowakabili. Wakulima wamepokea vifaa mbalimbali muhimu kama vile toroli, majembe na maelfu ya magunia ya mchanga. Magunia haya ya mchanga yatatumika kuzuia mmomonyoko wa udongo na hivyo kulinda mashamba dhidi ya maji yanayozidi kuenea. Abdi Nur Hussein, mwenyekiti wa shirika la Msalaba Mwekundu eneo la Garissa, alieleza kwamba pamoja na mafunzo, shirika hilo limewapatia wakulima pampu za maji zinazotumia nishati ya jua ili kupunguza utegemezi wa mafuta na kuhakikisha umwagiliaji unaendelea hata wakati wa mafuriko.
We have the software training for the farmers, and then thereafter is now when we are coming to the real practical part, where we had a solarization program for the three farms, water pipeline project, about 2.7 kilometer pipeline. We are planting over 10,000 seedlings. That is a long-term program that is going to help us in river, the land erosion or the river coming or eating towards northeastern Garissa County.
Mwenyekiti wa mtandao wa wakulima wa Garissa, Abdirahim Farah, ametoa wito kwa serikali ya kitaifa na ya kaunti kujiunga na juhudi hizi, akisisitiza umuhimu wa suluhu za muda mrefu ili kuongeza uzalishaji wa chakula wa eneo hilo na kuboresha maisha ya watu.
Also want the county government and the national government to join in, because the river coast is too long, it's over 500 kilometers of river bank, and many areas break during the floods, whether it is rain flood or the dams water overflow. And in that time, there's a lot of stress on the farmers and on both sides of the river, whether it is on this Tana, Garissa side or Tana River.
Before they were using the earth canal, now they are using a piping system. There will be no water wastage for the irrigation at the farm level. I think it is very important. And then the production level will increase due to capacity building that we have given them.
Kupitia msaada huu, wakulima wa Garissa wana matumaini wanapotarajia msimu wenye ustahimilivu na mafanikio licha ya changamoto za mafuriko. Brenda Nyongesa, Runinga ya KU.